Jeshi la Polisi Mkoa wa Njombe limesema kuwa kumekuwa na matukio ya madereva wa bodaboda kukutwa wamefariki njiani kutokana na unywaji wa pombe uliopitiliza, hivyo kushindwa kumudu kazi yao ya udereva wa bodaboda. Akizungumza na vyombo vya habari, kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamis Issa amesema kuwa siku za karibuni kumekuwa na madereva wa bodaboda ambao wanakunywa pombe kupita kiasi, hivyo kuhatarisha maisha yao. Hapa Kamanda Issa anaeleza juu ya uchunguzi uliofanywa na jeshi hilo kuhusu matumizi ya vilevi vikali. Aidha, Kamanda Issa ameelezea tukio la mtoto mmoja ambaye amekunywa sumu baada ya kuonywa na wazazi wake kwa kosa la kuacha mifugo aliyokuwa akiichunga kuingia katika mashamba ya watu na kula mazao yao.
Madereva wanaoendesha hizi pikipiki za miguu miwili, sasa hivi kumekuwa na matukio ambayo unaweza ukamkuta dereva anaendesha pikipiki za miguu miwili ameumia ama ajitambui, na matokeo yake anapelekwa hospitali, na ikiwezekana wengine huwa wamekufa kabisa. Jana tumemkuta dereva wa bodaboda kafa kabisa, ameanguka mwenyewe, hajagongwa na mtu yoyote. Uchunguzi tunaoendelea kufanya, ingawa hatujafikia mwisho, bodaboda bado mnatumia vilevi vikali, na sasa hivi kuna vilevi ambavyo vimekuja wenyewe bodaboda wanaviita robot, wanaviita mtoko, wanaviita kuka. Hivi ni vilevi ambavyo vina alcohol zaidi ya 43. Tunawasihi bodaboda, acheni kutumia vilevi, mtaziacha familia zenu. Na kutumia vilevi huku unaendesha ni kinyume na sheria za usalama barabarani. Kwa hiyo bodaboda tunachowasihi, acheni kutumia vilevi wakati mko kwenye shughuli za kuendesha. Tunajua Njombe ni baridi, haikusaidii, inakuhatarisha unapokunywa iko kiroboti, unapokunywa iko kimtoko na unapokunywa iko kikuka, ni hatari kwa maisha yako. Na naweza nikasema unaweza ukawa unaifanyia ukatili familia yako. Kwa nini wewe unywe pombe ambayo inaweza ikakupotezea maisha? Waache tabia hiyo. Tunakemea jambo hili na tunahakikisha tunalifuatilia. Haya, bado kuna swala lingine, madereva wa mabasi yanayobeba wanafunzi, jina maarufu school bus. Hizi school bus ingawa zina rangi ya njano, basi hizi sasa hivi kuanzia kesho basi hizi zifike kituoni kwa ajili ya ukaguzi. Na tunafanya hivi ni kwa sababu shule zimefungwa, hapata kuwa na usumbufu wa aina yote. Ewe mmiliki, ewe unaotumia basi lako kwa ajili ya kubeba wanafunzi, leta gari likaguliwe. Na gari ikikaguliwa kutakuwa kuna ishara maalum ama fomu maalum inaonyesha gari lako limekaguliwa, ili tusiweze kuleta madhara kwa wanafunzi wetu. Sasa hivi wanafunzi wamefungwa, shule imefungwa. Kwa hiyo cha msingi tunawasihi, leteni magari yakaguliwe ili tuwe salama. Muwe salama nyinyi na watoto wetu zaidi wawe salama zaidi. Level City ndio mpango mzima kwa wenye mabasi. Watoto wadogo huwezi kusema kumetokea ajali, wamepata madhara sijui watoto. Wale ni binadamu, watatofautiana kwa umri tu na sio vinginevyo. Jambo lingine, tuna tukio moja limetokea hapa mkoani Njombe, wilaya ya Makete. Kuna mtoto amepewa akachunge punda. Matokeo yake huyu mtoto, wale punda, michezo ya watoto, akacheza akawaachia wale punda, wakenda wakala shamba la mtu. Mtu akaja akamlalamikia mzee wake, punda wako amekula shamba langu. Mzee akamwita yule mtoto. Kitendo cha mzee kumfokea yule mtoto uwachunge punda kwa makini, mtoto kachukua maamuzi magumu. Mtoto katafuta sumu, kanywa na kafariki. Kwa hiyo wazazi wetu wa Njombe na wazazi wengine wa sehemu nyingine, likizo imewadia na imeshafika. Tizameni namna ya kuongea na hao watoto. Na hao watoto angalieni, msio kama mmebadilika kiasi kwamba hata mzazi akiwa anakufokea kidogo tu unakasirika. Msikasirike jamani. Wazazi, tafuteni miundombinu mizuri ya kuongea na watoto vijijini. Tafuteni miundombinu ya kuongea na watoto wenu huko vijijini na sehemu za mijini. Tafuteni miundombinu ya kuongea na watoto, vinginevyo watoto wa sasa hivi ni tofauti na watoto wa zamani. Fikiria, unaweza ukamgombeza wengine akajinyonga, mwingine akafanya lolote ambalo sio sawa sawa. Watoto mkae mkijua walimu ni wazazi wenu na ni walezi wenu, wazazi pia ni wazazi wenu.
Kwa hiyo sikilizeni malezi kutoka sehemu zote. Tunawasihi wenzetu kanisani, Sunday school, madrasa, hebu jaribuni kufanya patrol kwenye mioyo ya watoto hawa ambao wanakuja kwenye maeneo ya mafunzo ya kidini. Itatusaidia katika kuhakikisha kutokuwa na maamuzi ya ajabu, na pia watoto wadogo watakuwa na hofu ya Mungu wakianzia wadogo mpaka watakapokuwa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.